Semina ya leo tunawashukuru sana ndugu zetu wa TAKUKURU. Kama TPRI tumejiongeza kuona kwamba tunapopata waajiriwa wapya basi tuwakumbushe yale maadili mema. Tunapofanya kazi kwenye ofisi zetu, watu wakija wajisikie vizuri. Amekuja anataka huduma, mpe huduma. Siku hizi uzuri, hata malipo yote ya serikali yanafanyika kupitia nini? Mifumo. Lakini tumeitisha semina hii na iko kwenye program za mpango kazi wetu kwa sababu tunaamini ili watu tuweze kufanya kazi vizuri ni pamoja na kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, lakini na miongozo. Utawala bora ni pamoja na watu kuzingatia matakwa mbalimbali yakiwepo kama hayo ya kuwa mwadilifu. Kwa Kiingereza tunaita integrity. Uadilifu sio uaminifu. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Kwenye utumishi wa umma kuna masuala unatakiwa ufanye, kuna masuala hutakiwi, kuna masuala hayo ya utawala bora. Baada ya kusema hayo, niseme basi semina yetu imefunguliwa rasmi.
Leo tulifika hapa TPRI kwa ajili ya kutoa semina kuhusiana na maadili na mambo ya rushwa. Sisi kama taasisi tuna jukumu la kutoa elimu mbalimbali ya masuala ya rushwa. Hivyo na TPRI ikiwa ni watumishi pia ni wadau wetu wakubwa katika mapambano haya. Mapambano haya si ya TAKUKURU peke yake, kwa ndio maana tumefika hapa na kutoa elimu. Na hii elimu tuliyotoa watumishi tunaamini wakizingatia kutakuwa kuna utendaji mzuri wa kazi, na katika kutekeleza majukumu yao tunaamini rushwa haitakuwa kikwazo.
Elimu ya leo niliyoipata itakuwa ni mwanzo wa kuanzisha utumishi ambao ni 0% ya rushwa, lakini pia nitasaidia watumishi wengine pale ambapo nitakapoona kwamba huu uelekeo unaelekea uelekeo ambao sio. Lakini pia elimu ya leo imenisisitiza kufanya kazi kwa bidii na kwamba ndio wajibu wangu, kwamba sihitaji rushwa kufanya kazi kwa bidii.